Hapo awali mara nyingi timu ilikuwa inafanya mazoezi mara moja na siku nyingine ndio ilikuwa ni mara mbili, lakini kwa sasa kila siku mazoezi ni mara mbili, na hii ni kwa ajili ya kuipa timu ufiti. Ni taarifa kutokea ndani ya chama la Nasreddine Nabi, nazungumzia Young Africans, na imearifiwa kwamba kocha imebidi abadilishe utaratibu kwenye upande mzima wa mazoezi na kile ambacho wanakifanya ili kuendelea kuweza kutengeneza kikosi ambacho kitakuwa ni bora, kikosi ambacho kitatoa ushindani kwenye michezo mbalimbali. Na michezo iliyoko mbele yao ni mchezo wa ligi kuu ya Tanzania, mchezo wa kombe la shirikisho kwa maana ya Azam Sports Federation Cup, mchezo wa FA ambao watacheza dhidi yao na Biashara United, lakini mchezo mwingine ni dhidi yao na Mtibwa Sugar, na michezo ambayo iko mbele yao kwa hivi sasa. Mambo yako vipi? Karibu sana kwenye mwendelezo wa taarifa zetu mbalimbali, na mimi nipo tayari kuweza kukufahamisha kila ambacho kinaendelea. Kama ni mgeni kwa mara ya kwanza umeanza kuweza kutufuatilia, basi jiunge kwa kusubscribe. Ukifanya hivyo utakuwa wa kwanza kuweza kufikiwa na taarifa hizi popote pale ambapo utakuwepo, na mimi hii ndiyo kazi yangu. Kwa hiyo nipo tayari kuweza kukufahamisha kitu gani ambacho kinaendelea kwa hivi sasa. Timu ya wananchi Young Africans unaweza kusema ni kama wamepania hivi kuweza kufanya vizuri kwa msimu huu, na imebidi ratiba nyingine ziweze kubadilishwa kwa mujibu wa kocha Nasreddine Nabi ambaye imebidi aweze kuongeza dozi nyingine nzito kwa ajili ya kikosi. Na kwenye mazoezi ya Yanga sasa hivi ni mwendo wa dozi, kwani benchi la ufundi la timu hiyo chini ya kocha Nasreddine Nabi lipo katika mipango ya kuweza kusuka ushindi katika mchezo utakaofuata dhidi yao na Biashara United unaotarajiwa kuweza kupigwa siku ya tarehe 15 ya mwezi huu wa pili mwaka 2022, na kwenye mchezo upigwa uwanja wa Mkapa pale. Kwa hiyo Yanga watakuwa hapo nyumbani. Ni mchezo wa hatua ya 16 bora ya michuano ya kombe la shirikisho la Azam Sports, ambapo Yanga ilitinga katika hatua hiyo mara baada ya kuweza kuifunga Mbao bao 1-0, na tuna kumbukumbu vizuri. Sasa chanzo makini kutokea ndani ya kikosi hicho cha Yanga kimeripoti kuwa kocha Nabi kwa siku za karibuni ameongeza dozi kwa kufanya mazoezi mara mbili tofauti na awali ambapo walikuwa wakifanya mara moja. Kwa hiyo imebidi wafanye mabadiliko ya kuweza kuongeza, lengo likiwa ni kuweza kuwafanya wachezaji kuwa timamu, wachezaji kuwa fiti zaidi. Na mtoa taarifa ambaye amenipenyezea amenukuliwa na anasema hivi: kocha ni kama amechafukwa mara baada ya timu yake kupata ile sare ambayo waliipata ya suluhu ya bila kufungana mchezo uliopita dhidi yao na Mbeya City. Hivyo ambavyo amekifanya ni kuongeza dozi ya mazoezi ndani ya timu, ambapo kwa sasa yanafanyika mara mbili tofauti na hapo awali jinsi ambavyo ilikuwa tofauti. Hapo awali mara nyingi timu ilikuwa ikifanya mazoezi mara moja na siku nyingine ndio ilikuwa ni mara mbili, lakini kwa sasa kila siku mazoezi ni mara mbili, na hii ni kwa ajili ya kuweza kuipa timu fiti kuelekea mchezo dhidi ya Biashara United. Ndicho ambacho kimeweza kuweza kuwekwa wazi kutoka ndani ya kikosi cha Yanga kuhusiana na uamuzi ambao ameamua kuweza kuchukua kocha Nasreddine Nabi. Na wachezaji pia mazoezini hali iko vizuri, hali iko njema, mapambano yanaendelea kama ilivyo kawaida. Na mkurugenzi wa mashindano Thabiti Kandoro anasema kwamba kila kitu kinakwenda vizuri ndani ya timu na matarajio yetu ni kuona timu inaendelea kufanya vyema katika michuano yote ambayo tunashiriki kwa msimu huu. Timu iko vyema na kilichopo ni kuweza kuangalia michezo pia ambayo iko mbele yetu, ikiwemo mchezo wetu dhidi na Biashara United ambao tutakuwa wenyeji katika mchezo huo. Kocha amehakikisha kwamba wachezaji wako vizuri na wapo tayari kwa ajili ya kuweza kupambania timu. Hivyo tuwaombe mashabiki kuweza kuendelea kuiunga mkono timu.
Kwa kujitokeza kwa wingi uwanjani siku hiyo kuweza kushuhudia timu yao itapokuwa ikicheza. Na mara baada ya hapo timu itasafiri kuelekea mkoani Morogoro kwa sababu ndio mchezo wetu utakaokuwa unafuata kwenda kuwakabili Mtibwa Sugar. Kwa hiyo tuko vizuri, maandalizi yako vizuri. Hiyo ni kutoka kwa mkurugenzi wa masuala ya mashindano ndani ya klabu ya soka ya Yanga Thabiti Kandoro, kila ambacho ameweza kuweza kukizungumza kuhusiana na maandalizi. Lakini kule kambini taarifa zinapenya kwamba pia mambo yako vizuri, baadhi ya wachezaji wameanza kurejea taratibu taratibu, wale ambao walikuwa na majeraha, lakini pia kumekuwa kuna elimu kuhusiana na namna ya kuweza kujilinda kuweza kupata majeraha. Wachezaji wamekuwa wakiambiwa namna gani ambavyo wanatakiwa kuweza kucheza na kuwa makini dhidi ya mabeki wa timu pinzani au vilabu ambavyo Yanga inakuwa inakutana navyo. Kwa hiyo mambo yako vizuri. Wewe unasemaje kwa hiki ambacho Yanga ameamua kuweza kukifanya au kocha ameamua kuweza kukifanya? Kinaweza kikawa kina tija kwa timu kwa ujumla au ndio tia tia maji? Wewe unasemaje? Andike maoni yako alafu nitayapitia na kuweza kuyafanyia kazi, na kukumbusha kwa sasa uweze kujiunga kwa kusubscribe. Ukifanya hivyo taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali zitakufikia kila siku popote pale ambapo utakuwepo. Kwa sasa nikutakie wakati mwema, baadaye tena.
Wanayanga, wanachama wa klabu hii kubwa kabisa Afrika Mashariki, tumeamua kusisitiza jamani, kujisajili katika matawi tulio karibu nayo. Tunawaomba sana muendelee kujisajili. Mwanayanga, mwananchi, hiki ni kipindi chetu ambacho tunaelekea katika uchaguzi mkuu. Safari hii tunataka wanachama watakaoingia katika mkutano mkuu ni wale ambao wako kihalali, wala hatutaki migogoro. Nafasi ni yenu, tunao muda wa kutosha wa kujisajili. Nenda kajisajili sasa kwenye tawi lilio karibu nawe. Tunajua wengi mmelipia, lakini hapa hoja ni kujisajili kwenye tawi. Haitoshi kulipia peke yake, bado tuendelee kusisitiza tena na tena kujisajili kwenye tawi lilio karibu na wewe. Huu ni mchakato ambao tunatarajia kuukamilisha hivi karibuni kabla ya kuingia katika uchaguzi mkuu. Na wakati huu tunaposisitiza muendelee kujisajili, tuwaarifu tu kadi tayari zipo. Kwa hiyo muda si mrefu tutaanza kugawa kadi kwa watu wote ambao wamejisajili. Na pia zoezi la kuanza kusajili washabiki wa klabu ya Yanga litaanza hivi karibuni na tutalizindua katika sherehe kubwa sana jambo hilo mahsusi la kusajili pia washabiki wa klabu ya Yanga. Mwananchi, hiki ni kipindi chako cha kujivunia kuelekea mabadiliko makubwa ya kimfumo na ya kimuundo ya klabu ya Young Africans Sports. Wanayanga, wanachama wa klabu hii kubwa kabisa Afrika Mashariki, tumeamua kusisitiza jamani, kujisajili katika matawi tulio karibu nayo. Tunawaomba sana muendelee kujisajili. Mwanayanga, mwananchi, hiki ni kipindi chetu ambacho tunaelekea katika uchaguzi mkuu. Safari hii tunataka wanachama watakaoingia katika mkutano mkuu ni wale ambao